Today I want to show you how big 1 billion is. Unajua you've been hearing sijui 2 billion cannot be accounted for, 100 billion sijui imepotea, sijui 7 billion was misappropriated. Unajua people have lost sense what 1 billion is. So leo nataka niwaonyeshe what is 1 billion. So 1 billion is 1000 million. Yaani bundles za milioni moja zipangwe hadi zifike 1000. Yaani bundles za milioni moja zifike 1000, zifike 1000. Ama you can put it this way, 1 million pieces of 1000. Yaani noti za elfu moja moja hadi zifike mita. Ucount noti za 1000 hadi zifike mita. Hiyo ndio 1 billion. Hmm? Just imagine. Na saa hii unaweza kuwa hata una 1000. So in terms of zinaweza fanya nini, what 1 billion can do. Now, if you have 1 billion right now and you decide to spend 1000 every day, you will spend that 1 billion for 2700 years. 2700 years, imagine. Ukitumia kila siku elfu moja, elfu moja, elfu moja, utazitumia for 2700 years. Kumaanisha kutoka Yesu akufe ungekuwa hata leo unatumia. Hmm? Sasa tuseme umeamua utumie 10K. So ukiamua kila siku utumie 10K every day, Monday to Sunday, tafuta tu njia yenye utatumia 10K ziishe. Utatumia that 1 billion for 273 years. Imagine. Yaani utatumia hizo pesa for 273 years. Ukitumia kila siku 10K, 10K, 10, mwaka inaisha. 10K, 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 mwaka ingine inaisha. Now ukiamua level yako iko juu, class yako iko juu, wewe utatumia kila siku 100,000, 100K every single day. You will use that 1 billion for 27 years. Yaani imagine kila siku ukiamka asubuhi unapiga, unanyorosha 100K inaisha. The next day unanyorosha 100K inaisha. The next utakula hizo pesa for 27 years. Hmm? Just imagine. So imagine sasa ukisikia ati 30 billion zimeibiwa. Hmm? Huyo mtu kumaanisha atakula hizo pesa for angekuwa anatumia 1K angezikula sijui for 1000. Yaani angekuwa hata kutoka 10 sijui ni 10 5000 BC angekuwa hata sahii anakula. Just imagine. Now sijui kama ushaiona bundle ya 1 million. 1 million inakuanga 1 kilogram. So 1 billion is equal to 1000 kilograms. Hizo ni 1 ton. That is 1 ton of money, 1 billion. So ukisikia kuna mtu ako na scandal ya sijui 5 billion, yaani huyo ameiba 5 tons of money. Imagine. Wenye ulikuwa unasikia Kenya kunapotea every day kunapotea 2 billion. So every day kunapotea 2 tons of money. Just imagine. Hmm? So 1 billion ni 1 ton of money. So hizo ni several sacks. Hizo pesa unaweza weka kwa magunia kadhaa. Hmm? Imagine hizo pesa na mtu anaiba zote. Imagine. Yaani corruption is a very evil thing. Hmm? Greediness ingine ya level iko juu sana. Mtu anaibaje 1 billion? Hmm? Now tuseme for the hizi nini ziko chini, family ziko chini. Unajua kuna watu hata hutumia 500 per day. Yaani watu wenye wako chini kabisa na hata wengine hawatumii hiyo. So hiyo family yenye inatumia tuseme 500 per day, saa hii ikipewa 1 billion itumie, inaweza tumia that money for 5500 years. Kila siku watumie so tano, so tano. Watatumia 500, 5500 years. Hizo ni millenniums tano. Imagine. Hundreds of nini centuries and decades. So what I'm trying to say, corruption is a bad thing. It's a bad thing. Hmm? Now kitu ingine, unaona hii note ya 1K inakuanga 140 by 70 millimeters. Ni kama ni 14 centimeters by 7 centimeters. So hizo noti ukipanga hivyo according to length hiyo ya 14 centimeters, 1 billion ukipanga hizo noti zitaenda for 142 kilometers. Imagine 142 kilometers. Meaning that sahii ukiambiwa uokote hizo noti moja moja for 142 kilometers, unaweza okota for 3 days ukitembea ukifoot. Hmm? Na mtu anaiba hiyo pesa yote, imagine. Hmm? Yaani corruption is such a bad thing. The other day umesikia Kuna hospitali fulani sijui inasemekana ilipewa 19 million point something million SHA. Na hospitali yenyewe kuonyeshwa inakaa ni kama ilifungwa some several years ago. Nyasi zishamea, ng'ombe hapo zinakula nyasi, na hiyo hospitali imetengewa pesa. The other day you heard about ghost schools. Shule haziko na zinapewa pesa. Kwa budget zinatengewa pesa. Yaani watu manze wanaiba pesa manze. Hii Kenya watu wanaiba and it's a very bad thing. Really a very bad thing. Corruption ni kitu mbaya. That is stealing futures of people. Yani wao ndo wanaiba nyota zetu, imagine. Hao watu ndo wanaiba nyota za watu because that money could be used to improve health services, to create jobs, kufanya vitu mingi sana, lakini zinaibwa.